Mtazamaji wa kipindi cha Kahawa au Chai, tumerejea mara baada ya mapumziko hayo mafupi ambapo tulipata taarifa ya habari, na hivi sasa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai na ni meza ya majadiliano, na tayari hapa ndani niko na mgeni kuzungumza mambo mengi tu yanayohusu swala zima la diaspora. Je, unafahamu nini kuhusiana na diaspora? Pengine ukisikia diaspora kwako kitu gani ambacho kinakuja akilini mwako? Unafahamu nini maana yake na vitu vingine kama hivyo. Haya, hapa ndani niko na Zainab Janguo ambaye yeye ni mwanzilishi niseme wa diaspora nchini Marekani wakati huo, lakini pia yeye pia ni mbobezi wa masuala ya wanawake katika uongozi. Kwa hiyo hapa hii leo na tumekutana wote wa mama. Karibu sana Zainab. Karibu sana.
Asante.
Nafurahi sana kuwa na wewe. Na nafurahi pia kusikia pia kwamba wewe ni moja kati ya wale ambao wameasisi diaspora kule nchini Marekani wakati huo.
Asante.
Sasa pengine kwa kujenga msingi vizuri, naamini pengine kuna yule ambaye labda haelewi kusikia diaspora, labda ashai kusikia kwenye taarifa ya habari, kwenye nini, lakini haelewi haraka haraka ile maana unaposema diaspora nini hasa tunamaanisha.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Karibu.
So diaspora ni neno ambalo lilianza au ni neno asili yake ni la Kigiriki.
Ndio.
Wenyewe wanaita diaspero. Na maana yake ni inaendana na neno la Kiingereza dispersion.
Desperation, yes.
Ehe, dispersion where kama mgawanyiko. Kama kitu kikianguka hivi, kama mti ukianguka labda matunda yanagawanyika sehemu mbalimbali.
Yanagawanyika.
Kwa hiyo hiyo ndio concept ya diaspora. Diaspora haikuwa na, ilipoanza haikuwa na mtazamo mzuri. Ilianza kama negative, kama mtazamo chanya.
Yes.
Haikuwa ni kitu ambacho, samahani, mtazamo hasi.
Hasi, Mm-hmm.
Haikuwa kitu ambacho ni kilikuwa ni cha watu kutaka wenyewe, yani watu kuondoka, haikuwa hivyo.
Yes.
Ilikuwa wengi wanalazimishwa kupelekwa sehemu. Utakumbuka kama Waafrika walipelekwa nchini Marekani wakiwa kama slaves.
Ndio.
Ile ilikuwa pia ni moja ya diaspora. Of course kuna kule Jerusalem, huko ndo diaspora ilianzia, Jewish.
Ilianzia.
Wengi walikuwa dispersed, waligawanyika. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu kizuri, lakini sasa hivi mtazamo huo umebadilika sana. Wengi ambao wanaitwa wana diaspora, wengi wanaamua kuondoka, ingawaji bado kuna wale wahamiaji kutokana na vita au kutokana na sababu za kisiasa au kutokana na just kutokuwa na amani, wengi labda wanahama, wale pia wanalazimika kuwa diaspora wa nchi fulani. Lakini tulipotoka na tulipo sasa hivi kuna utofauti kwamba wengi ambao wanaitwa wana diaspora ni wanakuwa wanasafiri kwenda kutafuta maisha mazuri.
Maisha.
Na sio kwamba kule kwao hamna maisha mazuri, lakini wenyewe wanaita green pastures, wanaenda kuangalia fursa, ehe, kujiongeza, ehe, kutafuta kupanuka katika njia fulani au kipato au biashara, au wengine wanaenda kusoma.
Fursa zaidi, kujiongeza zaidi, Ndio.
Kwa hiyo kuna sababu tofauti, mtu anaweza akasafiri akaondoka nchini kwake akaenda sehemu nyingine, au saa ingine kazi.
Ndio.
Kuna watu ambao wana kazi ambazo zinawalazimu wakazifanyie nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wanafika kule, kitu kimoja kinageuka kwa chengine, wanajikuta wanakaa kule zaidi au hivyo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ndio dhana nzima tunapozungumzia neno diaspora.
Ndio.
Kidogo tumegusia kwa maana ya kule ambapo tumetoka. Lakini pengine tukirejea sasa kwako wewe, tuanze kufahamu dhana ya diaspora kwa kutumia maisha yako wewe mwenyewe, ilikuwaje hadi ukajikuta kuwa mwana diaspora, lakini pia kujikuta pia kutoka hapa nchini kwetu Tanzania kwenda nchini Marekani wakati huo, pengine ilikuwaje wewe kwako?
Ndio. Sawa. Mimi ndugu mtangazaji, nilienda shule.
Ndio.
Sababu ya kwenda nje ya nchi ilikuwa ni shule. Of course nilisoma hapa mpaka high school. Nikamaliza. Wakati ule tunamaliza, university hazikuwa nyingi sana nchini Tanzania. And pongezi kwa serikali yangu, sasa hivi
Kwa sasa tulipo.
tumepiga hatua kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni competitive sana kuingia kwenye hicho chuo, na just fursa zilikuwa hazijakuwa nyingi kama zilivyo sasa hivi.
Hivi sasa.
Kwa hiyo mimi nilikwenda kwa sababu ya shule, nilikuwa nimekwenda college ama university, kule wanaita college Kimarekani, which is university, college university, same thing.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda pale nikasoma, nikamaliza, and then Kitu kimoja kikafuatia, chengine kikaendelea, nikaajiriwa kazi kidogo. Mambo yakaingiliana ingiliana, nikaolewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu ambavyo viliendelea, maisha yaliendelea kutoka kuwa mwanafunzi mpaka nikawa young adult, nikaanza kujitegemea, nikaanza kuwa na familia yangu.
Ndio. Yaani maisha yaliendelea. Yes. Yeah.
Yeah.
Na maisha yakiendelea hivyo.
Yes.
Sasa tuzungumzie uasisi sasa katika swala zima la diaspora kule nchini Marekani, hasa wakati huo, wakati wenu pengine unanikumbusha hata mwaka, labda mwaka gani huo ambao pengine mlianzisha hii diaspora kule nchini Marekani?
Ndio. So diaspora ya Kitanzania ilianzishwa tuseme 2008. Nakumbuka nilipata barua kutoka kwa Balozi Ombeni Sefue wakati ule wa 2008.
Wakati ule.
Alikuwa kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Kikwete.
Ndio.
Kwa hiyo akatuandikia barua, nafikiri tulikuwa kama watu 20 hivi, 20 mpaka 25. Akatualika, akasema kwamba barua ilikuwa inasema kwamba wanataka kuzungumzia swala lote, swala zima la diaspora wa Tanzania nchini Tanzania, wa diaspora nchini Marekani, kule Marekani ambao ni wana asili ya Tanzania.
Yes. Ndio, Watanzania ambao wako.
Kwa hiyo wakatugea tarehe, nakumbuka ilikuwa ni around mwezi wa 9 hivi, wakatuambia na sehemu ilikuwa ni hoteli fulani hivi, tukakutana na ilikuwa ni steering committee, ni kamati ambayo ilianzisha kitu kinachoitwa DICOTA, ambao ndo sasa hivi ndio umoja wa diaspora wa Tanzania ambao wananchi Amerika, unaitwa DICOTA.
Okay. Nchini Marekani.
Kwa hiyo tukakaa pale na kama siku 3 hivi tukawa tunajadiliana. Walikuja watu wengi kutoka Tanzania, kuna watu wa NSSF walikuja, CRDB, viongozi wa dini walikuja, yani walikuja watu tofauti tofauti walikuwa wamealikwa pale, kada mbalimbali ambazo zilitoa mawazo mbalimbali.
Ndio. Kada mbalimbali. Ndio.
Kama nilivyosema ilikuwa ni steering committee.
Ndio.
Kwa hiyo tukakaa, tukapata wazo zuri, tukaweza kuiandika hiyo bylaws, ikawa ni kama non-profit. And then kutoka pale sasa wakachaguliwa viongozi ambao walikuwa ni temporary, and then wakakaimu, and then mwaka unaofuatia sasa 2009 nakumbuka marehemu Bernard Membe akiwa waziri wa mambo ya nje akaja rasmi.
Ndio.
Alikuwa aje rais Mheshimiwa Jakaya Kikwete, lakini nafikiri alikuwa na udhuru, kwa hiyo akaja Mheshimiwa marehemu Bernard Membe akaifungua rasmi, ilikuwa mwezi wa 9 2009 Septemba.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo akaifungua Watanzania mbalimbali kutoka states tofauti, kwa sababu ilifanyikia jijini Houston, Texas, jimbo la Texas.
Yes.
Kwa Watanzania wengi, yes, kutoka majimbo mengine California, New York, Kansas City, wote wakaja pale.
Toka majimbo mengine sasa.
Watanzania tulikuwa wengi sana. Tukakusanyika, tukazungumza. Again, walikuja pia wadau kutoka Tanzania kama hao mabenki, watu wa NSSF, watu wadau ambao wana interest na wanaweza kushirikiana au wana again wana interest na diaspora ambao wanaweza kutoa huduma kwa wana diaspora.
Diaspora.
Wakaja, kwa hiyo tukaongea again, tukaizindua rasmi ile DICOTA, na baada ya hapo sasa kila mwaka wakawa wanaenda miji mbalimbali ili kuwafikia wale ambao hawakuweza pia kuja kwa mara ya kwanza.
Mbalimbali.
Kwa hiyo ikawa inaendelea na mpaka sasa hivi bado ipo, and I'm sure inaendelea tu vizuri. Yes.
Sasa kila ambaye mtu ambaye anaishi nje ya Tanzania, tujiulize kwanza, je, ni mwana diaspora? Tukianzia hapo, kila ambaye anaishi nje ya Tanzania ni diaspora au labda kuna utaratibu, how does it take kuwa mwana diaspora?
Technically yes.
Yeah.
Mtu yoyote ambaye ana asili ya Tanzania lakini anaishi nje ya Tanzania, kutokana na definition ya neno diaspora, ndio, kwa sababu definition diaspora inasema mtu yoyote ambaye yuko mbali na culture yake au lugha au origin ya pale alipozaliwa, then anakuwa mwana diaspora.
Diaspora yenyewe.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko nje ya Tanzania, hata kama yuko Kenya, bado ni mwana diaspora wa Tanzania nchini Kenya.
Mwana diaspora. Kenya.
Akiwa yuko China, ni mwana diaspora wa Tanzania nchini China.
Mwana diaspora China. Aha.
Yes. Yeah.
Okay. Unazungumzia sasa pengine baadhi ya vijana wa Tanzania ambao wana ndoto ya kwenda kuishi labda mabara tofauti, kwenda Ulaya, labda kwenda Asia na vitu vingine kama hivyo, kwenda kutafuta maisha, kujiinua kiuchumi.
Kwa namna yoyote ile, kwa sababu naamini kuna wale ambao wana ndoto ya kwenda huko nje ya nchi. Unaweza kuwazungumziaje hasa swala hilo?
Sasa unajua mimi ni mzalendo na naipenda sana Tanzania na ndio maana niko hapa na nimerudi, sio tena mwana diaspora, nilikuwa mwana diaspora.
Ndiyo. Ndiyo.
Natamani vijana wakae hapa waijenge nchi, tuijenge nchi yetu. Kuna fursa nyingi sana sasa hivi zinaendelea, Mama Samia anaupiga mwingi.
Kabisa.
Tumeambiwa pale kuna ardhi imetolewa kwa vijana waingie kwenye sekta ya kilimo. Ni sekta ambayo inazungumziwa sana barani Afrika. Kutokana na mkutano ambao umefanyika juzi Ghana wa Head of States, walikuwa wanazungumzia sana kilimo kitatutoa sana. Kwa hiyo natamani Watanzania tuchangamkie fursa zilizopo hapa. Kama hakuna sababu ya kwenda sehemu nyingine, sifikiri waende. Lakini kama ikibidi waende, tuseme labda mtu amekwenda kwa sababu ya labda wazazi wake wamekwenda kule, kwa hiyo inabidi na yeye aende nao, then sio mbaya. I mean, pia kule kuna fursa nzuri, watajifunza mambo mengi. Kuna utofauti wa utamaduni, kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna mambo mengi ya kuleta hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia China leo, China imekuwa inaitwa China, imekuwa so successful kwa sababu ya neno diaspora.
Ndio.
Diaspora ilipata umaarufu sana China kwa sababu nafikiri mwaka 2003, nafikiri samani statistics zangu sio nzuri sana, lakini 2003 kulikuwa kuna wana diaspora milioni 37 wa Kichina.
China.
Wengi walikuwa kule Southeast Asia. Na hawa diaspora ndo walienda kule duniani wakaona mambo tofauti, wakarudi nyumbani, wakafanya nini? Wakaleta yale maendeleo kule nyumbani. Kwa hiyo kuna talanta ambayo inaweza ikatoka pia nje kuja nyumbani. Hatutakiwi kuwa kama kisiwa sisi kama Watanzania. Lazima pia tujue duniani wanafanya nini. Kwa hiyo
Tutoke. Inapobidi.
ikibidi kutoka,
Inapobidi, lakini inapobidi pia kuchangamkia fursa za hapa pia tuchangamkie fursa za hapa.
Yes, ikibidi kutoka tutoke na turudi na kitu kipya. I think hilo ndo la muhimu.
Yes.
Tukienda turudi na kitu kipya tulete nyumbani.
Yaani tusitoke tu kama hivyo tumepotea.
Hapana, hapana, turudi na kitu.
Turudi na kitu kipya. Kwa siku za hivi karibuni nakumbuka kama wiki mbili ama wiki mbili au moja iliyopita, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax alizindua mfumo maalum wa kidijitali, mfumo ambao unawaleta sasa wanadiaspora pamoja, yani katika jukwaa la pamoja kidijitali, ambapo humo ndani itaonyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana nchini, huduma mbalimbali ambazo pengine wanadiaspora wanazihitaji kupata kutoka nchini kwao hivyo, lakini kadhalika pia hata serikali kufahamu namba ya Watanzania walioko nje ya nchi, nini wanafanya huko nje ya nchi na vitu vingine kama hivyo. Jukwaa kama hili la kidijitali ambalo linawaleta wanadiaspora pamoja, unafikiri litasaidia kiasi gani hasa katika kukuza uchumi wa nchi yetu?
Asante kwa swali zuri sana. Actually nilikuwepo siku hiyo na kwangu mimi ilikuwa ni siku ya faraja sana.
Ndio.
Nilikuwa naisubiria sana hii siku kwa sababu kuna rasilimali watu nyingi sana ambayo ipo kwenye diaspora, na pengine nikipata nafasi nitakupa mifano mizuri sana ya watu ambao walitoka kule either ughaibuni au nchi mbalimbali kama diaspora wakarudi nyumbani na wakaleta mchango wao.
Ndio.
So ni fursa kubwa sana. Kwanza ni fursa kwa serikali kwa sababu kama ulivyosema inapata kujua ina watu wangapi na wananchi wangapi wako sehemu gani, wanafanya nini. Kwa hiyo ina data na data huwa ni kitu kizuri. Unajua wanasema wahenga wanasema wasiwasi ndio akili.
Akili.
Kwa hiyo unapotaka kujua kitu ni vizuri ukawa unatafuta data kama hizo. Kwa hiyo hiyo issue ya data ni nzuri. Lakini hapo hapo kuna issue ya data privacy. Hiyo data sio kwamba, na nimemsikiliza waziri aliongea vizuri sana na alitoa wasiwasi wana diaspora wajiandikishe, kwa sababu issue ya data ni issue ya privacy pia.
Ndio.
Kwa hiyo aliongea kabisa kwamba tumezingatia privacy ya hawa wana diaspora. Dhumuni kubwa ni kutaka kujua wajisajili, tuwajue wako wapi. Na vile vile ni kwangu mimi naona ni fursa ya discourse, yani mawasiliano baina ya serikali na watu wake. Kwa hiyo pale itakuwa ni sehemu, ni one stop shop ambao ni kama sehemu yao, ni nafasi yao ya kuweza kujulikana, kupata fursa, kuelewa fursa zilizokuwepo Tanzania na vile vile Tanzania kama nchi kuelewa fursa za Watu wake, mataifa, watu wake waliokuwepo kwenye mataifa tofauti.
Watu wake.
Yes.
Lakini pia kwa siku pia za hivi karibuni kwa kile ambacho kinaendelea nchini Sudani, tunashuhudia kila siku wanahabari wanaripoti, lakini pia na ule wasiwasi ule ambao baadaye ukatokea, kwa sababu Sudani tunazungumzia pia kuna Watanzania walikuwa kule, wengine wako shuleni na vitu vingine kama hivyo.
Sahihi.
Na waziri waliratibu kama serikali iratibu namna ambavyo iliratibu baadhi ya Watanzania wakarejea hapa nchini. Nakumbuka swali ambalo hapa waziri mwenyewe anakiri kwamba aliulizwa ni kwamba je, tuna uhakika kwamba hawa ambao wamerudi hapa nchini kweli kwamba kule Sudan tena hakuna Watanzania tena hakuna Watanzania walipo. Nakumbuka swali ambalo alijibia, alisema yeye ni wale ambao wamerudi ni wale ambao wana taarifa nao ambao walikwenda ubalozini. Na zamani pia nafikiri kabla hata huu mfumo kuzinduliwa ni kwamba ilikuwa Watanzania mnapaswa kwenda ubalozini. Lakini nafikiri pia si wote ambao walikuwa wanakwenda ubalozini kwenda kujitambulisha na vitu vingine kama hivyo. Sijui kwa hilo sasa unaweza ukalizungumziaje? Pengine uko nchi fulani lakini unafahamu labda ubalozi wa Tanzania uko pale, ama pengine hata ufahamu lakini hauthubutu hata kutafuta taarifa kufahamu ubalozi ulipo na hata kwenda kujitambulisha. Ukajikuta unaishi tu pasipo kutambulikana katika ubalozi ule wa nchi yako.
Na ndio maana nikaanza kwa kusema mimi binafsi nilifurahi sana, nilikuwa nasubiria sana kitu kama hichi kitengenezwe. Hii diaspora hub ni sehemu muhimu sana kwa wana diaspora kwa sababu inawalinda vile vile. Unajua watu wengi huwa tunapenda kufikiria mambo mazuri tu, lakini maisha kuna mazuri na kuna changamoto.
Yes.
Mfano mdogo tu tulipata hapa duniani 2020 ilitokea tatizo janga la corona, COVID-19.
Yes.
Nchi kama Tanzania of course ina wanafunzi ambao pia ni kundi la diaspora, wako nje ambao wako wenyewe hawana wazazi. Tukitoa lile kundi ambalo la diaspora ambao wanaweza wakajitegemea na wakajiweza, lakini kuna lile kundi ambao ni very sensitive kama wanafunzi, Unawaprotect vipi?
Wanafunzi.
Kwa hiyo hii hub ingekuwa ni kitu muhimu sana katika kuratibu au kujua ni mwanafunzi gani yuko wapi au Mtanzania gani yuko wapi, anahitaji huduma gani.
Chuo gani?
Kwa hiyo nafikiri ingawaji serikali ilifanya vizuri sana, nakumbuka wakati wa China, kwa sababu nina ndugu yangu anasoma kule, walijitahidi sana kuwa evacuate na kuwaleta na kuwarudisha nyumbani, walitoa hiyo huduma of course kupitia balozi na kila kitu, lakini hii hub ingekuwepo ingerahisisha mambo.
Ingerahisisha.
Kwa hiyo huu ni mfano tu mmoja wa kuonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba hii ni fursa kwa serikali kutambua kwa haraka na vile vile ni fursa kwa wanadiaspora kujiandikisha na kutambulika. Hamna kitu kizuri kama kutambulika. Mimi nasikia raha kama serikali yangu inanitambua na inanijua niko wapi na nafanya nini. Yeah.
Kwa hiyo diaspora manake ni kwamba itasaidia hivi kuwaleta pamoja, lakini zaidi sana kutambulika.
Kabisa. Kabisa, kwa sababu sasa imewatambua rasmi kwamba kuna hili kundi ambalo ni wenzetu, lipo tu nje kwa sababu moja mbili tatu. Kama nilivyokuambia, sio wote wanaokwenda kule ni kwa sababu wanaenda labda kutafuta tu maisha, hapana. Kuna wengine wanaenda kwa sababu ilibidi waende kusoma au kazi au kuna mama mmoja in fact nilikutana naye pale nani kwenye uzinduzi wa Diaspora Digital Hub, yes.
Mwalimu Nyerere.
And tulikuwa tunakula naye chakula and tunasalimiana kidogo na nini, akawa ananiambia kwamba yeye alikuwa mwana diaspora kutoka Uingereza. Na nikamwambia uliendaje endaje kule? Of course niko curious, nataka kuelewa. Akaniambia yeye alienda, mume wake alikuwa anafanya kazi foreign affairs, kwa hiyo wakawa amepelekwa kufanya kazi kule. Lakini kwa bahati mbaya mume wake alifariki wakati upo kazini, na walikuwa wameshapata watoto kama watoto wawili watatu, nafikiri katika wale watatu walikuwa wengine wameshaanza shule. Kwa hiyo hakuweza kurudi tu nyumbani au kuondoka kutokana na ile situation. Kwa hiyo alijikuta tu ashakuwa mwana diaspora pale. Nafikiri alikuwa na kazi, ilibidi tu aendelee na ile kazi. Kwa hiyo hakuweza kurudi kutokana na ile hali yake. Watoto walikuwa shuleni na yeye alikuwa na majukumu ya kuwaendeleza wale watoto. Kwa hiyo huo ni mfano mmoja ambao unakuta mtu anajikuta anaishi sehemu fulani hata bila kupanga, Kwa sababu kuna dhana ambayo inaendelea kwamba wale si walikimbia wenyewe, si wanataka kwenda Ulaya au wanataka kuzamia, waache.
Yeye mwenyewe pengine kupanga. Na kwa kweli hilo
Umenielewa? Hapana, sio wote wanaokwenda kule wanapenda kuzamia, ni maisha.
Na hicho ambacho umekizungumza Zainab, kipo miongoni mwa wanajamii kwamba utakuta wakishasikia mtu fulani yuko sehemu fulani, kwanza anajua huyu kakimbia kwanza, pengine amekimbia nchi na vitu vingine kama hivyo, labda anaona labda pengine nchini kwake labda kuna fursa hivyo.
Ndio. Ndio.
Ni dhana ambayo kiukweli imejengeka miongoni mwa baadhi ya wanajamii. Sasa hapo nafikiri namna gani pia unaweza kaliclear hilo ili hata kuwajengea uelewa wanajamii pia waweze kufahamu, si kwamba wote wanaenda kule ni kwamba pengine wanakimbia na vitu vingine kama hivyo.
Mi nafikiri public awareness na advocacy na uelewa na kuelimisha, kuendelea kuelimishana kama tunachokifanya sasa hivi tunavyozungumza, discussion is discourse ni muhimu sana, na jambo ambalo walilifanya pale Wizara ya Mambo ya Nje, waziri pale alizungumza akasema kwamba hichi ni kitu endelevu, na akasema hakutaka kutuharibia, lakini wako katika jitihada au juhudi za kutengeneza masuala mazima ya hadhi maalum kwa ajili ya watu wa diaspora. Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan inaichukulia umuhimu sana.
Yes.
Kwa hiyo wenzangu ambao wako kwenye diaspora bado naomba waelewe hilo kwamba serikali yao inawajali, inawapenda na inawashughulikia. Lakini kwa upande ya wale ambao ni Watanzania ambao wako huku, wasiwabeze wale walioenda kule, kwa sababu obviously wameenda kule kuna sababu. Hamna tu mtu anakurupuka tu akaanza tu kuondoka akaenda nchi nyingine, hamjui mtu, lugha tofauti, chakula tofauti, culture tofauti, jamii iko tofauti, kila kitu ni tofauti kabisa na Tanzania, lakini watu wakaenda.
Tofauti kabisa na kule unatoka.
Kwa hiyo kuna sababu. Kitu ambacho mi nakiona au natamani nikione kinaendelea zaidi kwa serikali yangu kufanya ni kuwasikiliza hawa wana diaspora, kuwashirikisha na kuwasikiliza, kwa sababu pia hizi dhana nyingi zinakuja kwa watu ambao pengine hawajawahi kupanda ndege au boti kusafiri kwenda kwenye hiyo nchi ambayo wale diaspora wamekwenda wapo.
Yeah, wapo.
Kwa hiyo anazungumza vitu ambavyo havielewi, sio? Umenielewa?
Yes.
Ehe.
Na tukiamini tu kwamba kwa sababu mtu yuko nje ya nchi basi kule mambo pengine kila kitu kiko vizuri, yani tambarare, labda pengine hawana haja, wana diaspora pengine kudemand vitu ama kuomba vitu ama kusikilizwa na vitu vingine kama hivyo. Hapo hapo pengine kabla ya hii hub sasa kuzinduliwa, ni changamoto gani ambazo wewe kama mwana diaspora wakati huo mlikuwa unaziona kwamba hapa kuna changamoto, hapa serikali ingetoka pamoja, hapa kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vinajitokeza wakati huo kabla ya hii ili jukwaa la pamoja la kidijitali?
Of course changamoto zinakuwa nyingi na changamoto zinakuwa contextual based, meaning kwamba kuna mtu ambaye yuko Marekani, changamoto zake hazitofanana na mtu ambaye yuko Kenya au changamoto zake hazitofanana na mtu ambaye yuko nchini Ghana, sijui umenielewa? Lakini kwa mfano kijamii ni hivyo kwamba akipata tatizo hususan wale walioenda wakiwa wadogo au wameenda wakiwa hawana uelewa, kwa sababu kuna wengine wanakwenda kwa ajili ya kufuata mkumbo, wasikie tu Marekani mtu fulani, au unaona kwenye TV vitu fulani, unaona kule mambo mazuri na wewe unatamani.
Ndio. Ukatamani.
Watu wengine wanajitosa, kwa neno la Kiswahili wanajitosa, ehe, wanakwenda.
Jitosa.
Sasa inafikia kwamba wanafika kule labda hawana makaratasi ya kufanyia kazi, hawatambuliki katika ile serikali. Kwa hiyo wanakuwa huku hawapo Tanzania na kule hawapo.
Na kule hawapo.
Kwa hiyo kijamii wanapata tabu sana, kwa sababu hawapati zile huduma ambazo ni za muhimu. Anaweza akaumwa mtoto yule au kijana yule au hata mtu mzima, unajua akaumwa, mpaka saa ingine tunapata watu wanakuwa mauti yanawafika.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama jamii ya kule, of course tulikuwa tunatengeneza jamii zetu, ambalo ni jambo zuri sana, tulikuwa tunashikana. Kwa hiyo ukishikana na wenzako, wenzako wakiwa na taarifa zako, utasaidiwa, utazikwa.
Inakuwa rahisi hata kupata shida.
Mimi nakumbuka nilikuwa na shemeji yangu alifariki kule, mume wa dada yangu. Kwa hiyo tulijitahidi tukafanya harambee, kwa sababu unajua kifo hakigongi hodi.
Yeah, hakigongi hodi.
Kwa hiyo unajua
Hakigongi hodi. Sio tukio ambalo la kupanga.
haujajiandaa na mko ugenini, mko nchini kwa watu. Lakini nashukuru sana Watanzania kule, especially jimbo ambalo nilikuwa natoka mimi la Texas, wana umoja sana na kule kulikuwa kuna Watanzania wengi sana. Kwa hiyo tukaji organize, wakatusaidia sana Watanzania kule, tukapata hela nzuri ya kutosha, tukamstiri shemeji yangu, tukamsafirisha akaja akazikwa nyumbani. Kwa hiyo zile ndo changamoto ambazo zinakuja. Kuna changamoto za kiuchumi ambazo kama nilivyokuambia, kama mtu hana makaratasi Alafu kule ni tofauti. Huwezi kusema kwamba leo hauna kazi au huna pesa, utaenda kwa shangazi au utaenda kwa mjomba, utaenda kwa kaka.
Nikamgongee. Tunaita kugongea.
Yes, kwa mgongee. Hapana, kule kila kitu kinaenda kwa utaratibu. At least naweza kuzungumzia kwa nchi ambayo nimewahi kuishi mimi, ambayo ni Marekani.
Yes.
Kwa hiyo kila kitu kinabidi kiende kwa plan, kiende kwa utaratibu, inabidi ujipange, na ndio maana unakuta watu wengi walienda kule wakirudi wanakuwa super matured, yani wanakuwa na uelewa tofauti sana, kwa sababu exposure ya kule ni ngumu.
Yeah.
Haijalishi una hela kiasi gani, haijalishi uko comfortable vipi, mazingira ya kule sio kama mazingira ya hapa. Unajua nyumbani ni nyumbani tu, sio?
Yatakushape tu, yatakufanya tu.
Umenielewa? Lakini kuna issue ya kisiasa vile vile.
Ndio, ndio.
Kuna watu kama mimi ambao nilikuwa natamani kushiriki kwenye siasa nchini kwangu, lakini niko mbali.
Uko mbali.
Nashiriki vipi? Na nakutana na wenzangu vipi?
Vipi?
Tunajadili vipi hatma ya nchi yetu?
Ya nchi.
I mean, ni nchi yako, ni mzalendo.
Yeah.
Mi nimelelewa na chama changu cha Mapinduzi tangu mdogo, nimesomeshwa, ni kitu ambacho nimekuwa nacho, natamani, yani nina ile shauku ya kuparticipate, unaona.
Ndio.
Lakini vile vile nilipata bahati kuwa mwanzilishi pia, mmoja wa mwanzilishi wa tawi la Marekani la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa mwanaharakati kwenye upande wa siasa.
Wow.
Na mpaka naondoka niliacha tawi lilikuwa limestawi kabisa, lilikuwa lina wanachama wa kutosha Marekani nzima, na sio mimi tu au sio Chama cha Mapinduzi tu, tulikuwa tuna wenzetu wa Chadema, marafiki zetu, tulikuwa tunaishi vizuri sana.
Ndio.
Bwana Fue pale kama atanisikia, ni rafiki yangu sana, alikuwa anani challenge sana, tulikuwa tuna mtazamo tofauti wa kisiasa, lakini walikuwa na wenyewe wanajiorganize, wanakutana, walikuwa na tawi lao pale Marekani, na tulikuwa tunaalikana na tunaongea hoja zetu vizuri kabisa kwa amani na kwa upendo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini sasa vitu kama vile ndo tulikuwa tunavikosa.
Ndio jukwaa la pamoja sasa hilo.
Kama kuna watu ambao wanapenda siasa au wanatamani washiriki kwenye siasa, ile kushiriki ilikuwa ni ngumu. Lakini nashukuru again, katika uongozi wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alitupa ile fursa. In fact, mwaka 2010, kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi, nilikuwa katibu wa itikadi na uenezi katika tawi letu. Kwa hiyo tukaalikwa, tukapata fursa ya kwenda kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo mimi niliwakilisha wenzangu. I think kwa sababu nilikuwa mwanamke peke yangu, kwa hiyo wenzangu wakani suggest kwamba mimi ndio niende.
Ukapata ile upendeleo. Uende.
Kwa hiyo nikaenda pale Chamwino, tukaenda nani pale Dodoma kwenye mkutano mkuu tukashiriki.
Ndio.
Kwa hiyo fursa kama hizo ni nzuri sana za kuweza kushiriki na kuweza kuja kusaidia katika kusukuma gurudumu la maendeleo.
Kusukuma gurudumu la maendeleo nchini. Yes.
Kuna watu ambao wanatamani pia kufanya hivyo na wana ujuzi na wana utashi.
Ndio. Kwa hiyo pengine jukwaa hili sasa kwa pamoja kila mmoja anaweza akatoa ujuzi wake katika
Kabisa
niseme kugusa maeneo mbalimbali nchini, kuzungumzia siasa, pengine kuzungumzia uchumi na vitu vingine kama hivi, jamii.
kabisa, uchumi, jamii kabisa. I mean, huku ni nyumbani. Yaani dada Anet, huku ni nyumbani, ni sawa sawa kama nikupe mfano wa mti wa maepo. Mti wa maepo ina maana kwamba matunda yatakayozaliwa pale itakuwa ni aina ya apple.
Apple, yes.
Unaona? Ile apple ikidondoka chini bado ni nini?
Bado.
Ni apple. Haitokuwa ndizi, haitokuwa nanasi.
Haitobadilisha chochote.
Si umeelewa? Kwa hiyo sisi pia ni Watanzania. Na hapa ndo chimbuko letu. Hii ndio nchi yetu. Tuna Tanzania yetu hii moja tu.
Moja tu.
Yeah. Yeah.
Na nakumbuka pia siku hiyo ya uzinduzi wa hili jukwaa la pamoja la kidijitali kwa wanadiaspora, kwa sababu kwenye ule uzinduzi walisema wenye asili ya Tanzania, diaspora wenye asili ya Tanzania.
Yeah.
Nafikiri pale hata waziri mwenyewe kidogo kama alipata kidogo kwa kasi akasema mimi nafikiri tutumie tu, tuseme tu diaspora. Pengine tunaposema wenye asili ya Tanzania, labda hawa diaspora kuna makundi mangapi ya diaspora?
Okay, so diaspora ziko za aina nyingi. Kuna wale ambao waliondoka au waliondoshwa.
Ndio.
Wakaondoshwa, kwa mfano hawa walikuwa slaves, utumwa, wakapelekwa, wale waliondoshwa.
Ndio.
Kuna wale ambao walipanda ndege wenyewe wakaenda kama mimi.
Kwa nani utashi wao wenyewe.
Nilikuwa naenda kwa sababu fulani ya kusoma, nilienda kule shule, nilipomaliza shule baadaye nikarudi. Lakini Pia kuna wale ambao wanazaliwa kule.
Okay.
Umeona? Wale waliopelekwa wanazaa watoto. Wale watoto bado wana vinasaba vya Kitanzania.
Tanzania.
Wana, kwa neno la kigeni inaitwa lineage yao bado ni Tanzania, au chimbuko lao bado liko Tanzania.
Tanzania. Tanzania.
Kwa hiyo na ile haifundishwi. Inakuja naturally. Sijui umenielewa. Kwa mfano mtu ameenda kule akaolewa au akaoa akapata watoto. Wale watoto by nature watakuwa curious, watakuwa wana hamu ya kujua lugha ya baba yangu au lugha ya mama yangu au chakula.
Chimbuko la lugha.
Utakuta mtoto anatamani kujua kuhusu ugali, au utakuta tu mtoto kazaliwa hajawahi kufika Tanzania lakini anakula ugali kama vile haujui, umeona, yani hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni natural, inakuja ni lineage yake. Yes. Kwa hiyo yule ni mwana diaspora pia, bado ni mwana diaspora.
Kwa wengine diaspora.
Kwa hiyo hata wale wa Marekani ambao ni Wamarekani weusi pia ni wana diaspora, kwa sababu wale chimbuko lao, lineage yao ni Afrika.
Okay. Afrika.
Yes.
Sawa sawa. Haya, mtazamaji, bado tunaendelea tukiwa katika meza ya majadiliano na niko na Zainab Janguo. Yeye ni mwanzilishi wa diaspora kule nchini Marekani wakati huo mwaka 2001, mmoja wa waanzilishi.
Mmoja wao mwanzilishi.
Kusema mwanzilishi maana yake ni kwamba yeye peke yake, mmoja wa waanzilishi wana diaspora nchini Marekani, lakini pia yeye ni mbobezi wa masuala ya wanawake katika uongozi. Sasa tutakwenda kupata mapumziko mafupi mtazamaji, punde tutarejea. Kumbuka kipindi ni Kahawa au Chai na tupo katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, meza ya majadiliano.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapoharibika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Na mtazamaji, tumerejea mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Kumbuka kipindi ni Kahawa au Chai. Mimi ni Anet Nyoni na niko na mgeni wangu hapa Zainab Janguo, mmoja wa waanzilishi wa diaspora kule nchini Marekani, lakini pia yeye ni mbobezi wa masuala ya wanawake katika uongozi. Kuzungumzia mambo ya wanawake kwenye uongozi pia hapa yamelala. Kwa siku nyingine nafikiri tutakukaribisha kwenye eneo hilo tu la mwanamke kwenye uongozi tuzungumze.
Bado tunafanya utafiti.
Bado mko kwenye utafiti.
Yes.
Yes, basi nafikiri mara baada ya hiyo utafiti kukamilika, basi jukwaa liko wazi na hii ni jukwaa huru, tutakukaribisha tena hapa.
Asante. Asante.
Zainab, pengine tuzungumzie swala la, tuna hili swala la uraia pacha ambalo limekuwa likizungumzwa zungumzwa sana, lakini kadhalika pia na baadhi ya wanadiaspora nao pia wamekuwa wakilipush serikali kuhakikisha kwamba hili swala la uraia pacha na lenyewe linafanikiwa.
Ndio.
Sijui hapo unaweza ukazungumziaje hilo swala la uraia pacha?
Ni kweli ni swala ambalo nimelisikia siku nyingi sana, hata wakati ule niko bado Marekani au wakati ule wa ile tume ya Jaji Warioba lilizungumzwa sana, na kwa bahati nzuri walimleta mwakilishi, walichukua mwakilishi ambao ni mwanadiaspora kutoka Dakota, akawa amechaguliwa na yeye kuingia katika tume, na nina uhakika wamepitia mchakato mzuri sana.
Ndio. Yeah, yes, ndio.
Naiamini tume, naiamini serikali yangu, naamini kwamba ni jambo ambalo wanalichukulia kwa ukaribu sana, kwa sababu hata juzi nakumbuka nilikuwa natizama bunge nikamsikia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni.
Ndio. Ndio. Masauni, engineer.
Yes, nikamsikia akalizungumzia akasema kwamba ni swala ambalo wanalifanyia Fuatilia na alisema mpaka sasa hivi hawakuwa na watu wengi ambao wanataka hivyo kutokana na data zao au information zao ambazo mimi sina hizo information of course, lakini kutokana na information walikuwa nazo hawakuwa na watu wengi, kwa hiyo hawakuona kwamba kuna umuhimu wa hali ya juu wa kuiweka hiyo kama priority.
Ndio. Wale uraia pacha.
Lakini kitu ambacho nilipenda, aliwahakikishia wananchi especially wale wana diaspora kwamba wanahangaikia hadhi maalum.
Ndio.
Na hiyo nakumbuka pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokwenda Marekani, katika alipokuwa tu kiongozi, nakumbuka katika safari yake ya kwanza ya mwanzo alikutana na wanadiaspora.
Ndio.
Ni jambo zuri sana, nafikiri aliwafariji sana. Mimi nilikuwa nimeshahama, nimesharudi Tanzania, lakini nafikiri walifarijika because alikwenda akawa msikivu, akawasikiliza walichotaka kusema, na akarudi nyumbani na akawaahidi kwamba watakuwa na hadhi maalum.
Ndio. Ndio.
Na nafikiri siku ile waziri wa mambo ya nje aligusia gusia, ingawa hakutaka kutuambia sana, akasema kwamba tukae mkao wa kula kwamba hili jambo la hadhi maalum linashughulikiwa.
Yeah. Mkao wa kula.
Kwa hiyo na mimi natamani kama wanavyotamani wenzangu kujua na serikali imeandaa nini na imefanya nini.
Ndio.
Wakati tunasubiri, nafikiri kwamba tuwe patient na tuiamini serikali yetu, kwa sababu mwisho wa siku serikali itakuwa na interest nzuri sana kwa wananchi wake, kwa citizens wake.
Yes.
Hilo ndo naliamini.
Kwa hiyo wakae kwa kusubiri, wakae mkao wa kula.
Ya wakae kwa kusubiri, lakini vile vile pia natamani na serikali pia iwasikilize. Narudia tena kwa mara ya pili, hii ni dialogue.
Yes. Yes. Iwe pande zote mbili.
Iendelee pande zote, iwasikilize, ikae na diaspora kama alivyofanya Mheshimiwa Rais, kuwasikiliza ni nini changamoto zao, kwa nini wanataka hivi, kutakuwa kuna faida gani au kuna hasara gani, au pia na uhakika serikali inafanya hivyo, lakini ni jambo ambalo pia ningeweza kushauri kwamba serikali inaweza kuangalia nchi ambazo wamefanya mfumo huu wa kuwa na uraia pacha.
Ndio. Yes. Pengine wamefanikiwa.
Kwa mfano Kenya, athari zake zilikuwa zipi?
Uraia pacha.
Wamefanikiwaje? Kwa sababu of course wana diaspora wana remittance ziko juu sana. Remittance ni zile hela ambazo wanatuma nyumbani. Yaani kwa mfano mtu yuko labda Dubai au yuko anafanya kazi Omani, anakuwa anafanya kazi, akimaliza mwisho wa mwezi anatuma zile pesa nyumbani. Kwa sababu tunajua kama Omani dada wengi wa kazi wa ndani wanakuwa wako kule, na wengi wao wanakuwa wameacha familia, mama, watoto, nini.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zile pesa wanarudisha. Kuna hiyo ni utamaduni wa karibia diaspora zote duniani, sio tu za Tanzania. Kama kuna wa Mexico wanapeleka sana hela nyumbani, nafikiri wao ndo duniani wanaongoza kati ya wa Mexico au Wahindi.
Nyumbani kwao.
Unajua statistics na data zinabadilika kila siku, kwa hiyo sina ambazo ni za current, but muhimu ni kwamba tuwasikilize,
Yeah. Ni kweli. Kile anataka, lakini kuna kukipima pia, maana
tusiwazungumzie, tuwasikilize.
Sawa sawa. Kuna hili ambalo pia hapo
Na vile vile tuangalie mifumo ambayo imewahi kufanya nchi nyingine walivyofanya hivi.
yeah.
Je, walifaidika vipi?
Yes.
Athari zilikuwa ni zipi katika taifa? Kwa sababu hii ni jambo la usalama wa taifa pia.
Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu huwezi tu ukachukua tu ukampa tu mtu uraia, hujui ana dhamira gani. Kwa hiyo mimi naelewa kwa nini serikali wanakuwa wako cautious, wanakuwa waangalifu, ni jambo zuri, lakini vile vile natamani pia wawasikilize hawa wana diaspora na waangalie kama kuna faida.
Yes, katika hili. Haya, kuna hili ambayo kwa sababu tayari hapo umeshaigusia kidogo kuhusiana na kurudisha sasa nyumbani. Kuna dhana imejengeka kwamba Watanzania tu walio wengi ambao wanapata fursa hiyo ya kwenda huko majuu kwamba hawarudishi nyumbani, pengine kama mataifa mengine, pengine kama ilivyo labda nchi nyingine, pengine labda kuzungumzia hata Nigeria, kuna baadhi ya nchi ambazo unaweza kuona yani kwamba wanarudisha nyumbani.
Ndio.
Sasa kwa kupitia hii habu nadhani itasaidia kiasi gani hasa kuwafanya hawa Watanzania walioko nje kile ambacho wanakipata basi kinarudi hapa nyumbani. Hii tupush mambo mengine.
Mimi sikubaliani na wewe.
Ukubaliana na mimi? Haya, sasa twende kwa hoja.
Sikubaliani na wewe kwamba Watanzania hawarudishi. Kwa sababu nimesikiza ripoti ya Benki Kuu mwaka jana walichangia remittance, inaitwa remittance, marejesho ya wana diaspora yalikuwa ni 2.2 trillion.
Yes.
Hizo ni hela nyingi sana sana.
Nyingi.
Yani ni sana. Kwa hiyo kupitia huu mfumo wa Digital Hub nafikiri tutaweza kuzikamata zaidi pesa zinazokuja, kwa sababu hela zinazoingia nchini ni nyingi sana zinazotoka kwa wanadiaspora, lakini je, zimeratibiwa?
Ya hiki. Yes.
Nafikiri hapo ndo kwenye swali.
Hilo.
Vile vile ukicompare Tanzania na nchi nyingine unakuwa hauko fair.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu Tanzania ina over nchi kama Nigeria ina over 200 million.
Walioko
No, 200 million population yake.
Population yao sasa.
Yeah. Kwa hiyo Tanzania sisi ni wachanga sana kucompare na tunaingia karibia mara 4.
Lakini
Umeelewa? Kwa hiyo vile vile uwiano wa sisi hata kama tuko 90%, which is not, au 50% tuchukue, tuko nje ya Tanzania, hela tutakochangia pengine isiwe sawa na hela ambayo watachangia wenzetu wa Nigeria.
Wow.
Au nilikupa mfano wa China. Hapo wewe ukienda Kariakoo wa China, wa Chinese wangapi unakutana nao?
Wengi.
Wengine wanaongea Kiswahili kizuri kabisa. Kwa hiyo hatuwezi kushindana sawa sawa na mataifa mengine kwa sababu mataifa mengine wako wengi ambao wako kwenye diaspora. Nimekupa mfano 2003 wa Chinese walikuwa milioni 37. Ukichanganya na wa Chinese Taiwan na Hong Kong wanafika milioni 50 ambao wako nje kwenye diaspora. Kwa hiyo you can imagine ni hela ngapi ambazo zinarudi nchini kwao.
Nyumbani.
Umeona? Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba hatuchangia kutosha sio kweli.
Hawarudishi.
Hatujaenda kwa ratio, kwa proportion au kwa uwiano wa wale waliokuwa nje.
Yes. Kwa uwiano.
Lakini habari njema, tuna hiyo digital hub sasa. Umeona? Na nakumbuka Mheshimiwa Waziri aliomba sana haya makampuni ya kina CRDB, hawa wadau ambao wanafanya kazi na wanadiaspora, wana huduma ambazo au fursa ambazo zinatumika na wanadiaspora, aliomba sana tushirikiane.
Yes.
Kuwe kuna interoperable, yani kuweza kuwa kuna ushirikiano kati ya hawa mabenki na wale wana diaspora na serikali yenyewe, kwa sababu hapo ndo tutajua data itakuwa iko kidogo karibia na sahihi.
Wadau.
Yeah. Sijui umenielewa?
Kuliko pengine nafikiri sasa nimekuelewa.
Yeah.
Na hata pia tu tukirejea pia siku ile ya uzinduzi kuna baadhi ya wadau walikuwa pale nao wakazungumza ushiriki wao nao katika hili na hata kulifanikisha hili la Digital Hub ambao tayari limekwisha kuzinduliwa.
Ndio.
Kwa hiyo naamini pengine kwa tunapokwenda wadau wengi zaidi wataendelea kuingia mule na yeah.
Yeah. Na kuna swala moja ambalo lipo, lazima nikwambie. Watu ambao wako kule wanadhani wakileta pesa pia nyumbani, hilo lipo.
Yes.
Sijui lina ukubwa gani kwa sababu halijafanyia utafiti. Huwa sipendi kuongea kitu ambacho sina utafiti wake.
Yeah, yes.
Sababu mimi ni mwana mtafiti.
Yeah, yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa wanaona kwamba tukipeleka hela Tanzania tunapigwa kwa usemi mlaini, yani kwamba labda unaweza ukapeleka hela ukasema labda nijengewe nyumba, unarudi Tanzania nyumba unakuta hamna, unakuta kiwanja.
Yes. Au unakuta kwa gari au unakuta kiwanja au pengine hata kiwanja chenyewe labda usitayari sana sana sana.
Umezisikia hizo stories? Aha. Kwa hiyo kuna hiyo pia.
Yes.
Kwa hiyo I think kitu ambacho kinatakiwa kiende kafanyike, ambacho naona serikali yangu inaifanya, serikali ya awamu ya sita iko katika harakati nzuri, ni kwamba wanatengezea utaratibu wa kuwa structured. Wanawekea structure. Kwa mfano, mimi kule Zanzibar nimenunua nyumba kutumia ZSSF.
Ndio.
Mimi nusu ni Mzanzibari, mama ni Mzanzibari. Kwa hiyo nimewekeza katika hii nyumba na ule mfumo ni scheme specifically kwa wana diaspora.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tukapewa hiyo fursa, tunashukuru sana serikali ya Zanzibar na of course hata hapa Dar es Salaam Tanzania, I mean kwa ujumla najua zipo na zinaendelea kuja.
Yes.
Kwa hiyo fursa kama hizi ziko structured na zimetengenezwa kwa mazingira maalum kwa ajili ya watu kama wale.
Kama hao.
Sijui umeelewa?
Wana diaspora nimekupata.
Aha. Hata nakumbuka wakati wanatuhakiki kama kuangalia benki account, wanaangalia benki yako account ya kule kule, hamna shida, kipato chako kama uko kule, wanaangalia unaingiza kwa mwezi vipi. Yaani bado wanatumia mfumo wa kukuhakiki na kuhakikisha kwamba utaweza kuafford, lakini fursa ya kupata nyumba umepata.
Yes.
Mimi na nyumba pale Zanzibar, nyumba yangu ya kwanza.
Nimepata. Wow. Lakini kwa mfumo maalum ambao umeupitia.
Ehe. Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo sijapigwa.
Yes, hujapigwa.
Na hii ni message kwa Watanzania wenzangu ambao wako kwenye nchi mbalimbali wana diaspora kwamba ipo mifumo mizuri tu, zipo sheria nzuri tu.
Ndio. Yes.
I mean, serikali yetu imetufanyia kitu napenda kukiita soft landing.
Yes.
Ukirudi huku nyumbani kuna fursa nzuri sana. Mimi nilivyorudi mwaka 2020, yani nilirudi 2020.
20. 2020.
Yes. Nikakuta mambo ni mazuri. I mean, Kwenye system tu vizuri, nimeanza biashara zangu vizuri. Kwa hiyo fursa zipo.
Maisha Maisha yanaendelea.
Yes, na serikali yangu ilikuwa supportive tu. Yes.
Mwishoni sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, kuna swala la maadili. Hivi sasa limekuwa likizungumzwa sana, mmomonyoko wa maadili na vitu vingine kama hivyo, na hasa wakati mwingine ikihusisha hizi tamaduni za kimagharibi na vitu vingine kama hivyo. Unazungumziaje swala la pengine la hawa watu pengine kutoka nje ya nchi ambao wanakuja wanachangia niseme katika mmomonyoko wa maadili na vitu vingine kama hivyo? Unaweza ukalizungumziaje hili?
Yeah. Kweli na mimi kama mwanamama na mdau mkubwa wa familia bora na malezi bora, nakubaliana na wewe.
Ndio. Ndio.
Kuna janga kubwa sana especially sasa hivi nchini Tanzania, na vitu vingi sana vinachangia. Sio hao tu wanatoka nje, lakini vitu vingi sana vinachangia, na hiyo ni mada nyingine kabisa.
Ndio.
Lakini kikubwa ni wakumbushe Watanzania wenzangu, either ni yuko hapa hapa au yuko kwenye diaspora, yeyote yule ambaye ananisikiliza, Utanzania kwanza. Sisi tuna utamaduni wetu mzuri sana, tuna culture yetu nzuri sana. Wageni wengi wakija wanapenda utamaduni wetu, wanapenda vile tulivyo, ni nchi tulivu, tuna amani, sio watu ambao tuna ghasia. Umeona? Kwa hiyo natamani tulinde utamaduni wetu kwa hali na mali.
Na mali.
Na watu ambao wanaondoka wanaenda kule, na wajua wengi sana, hata kwenye familia yangu wapo. Wengine wanaondoka wadogo. Kwa hiyo saa ingine unakuta kwamba anakuwa yuko western by nature. Sio kwamba alipenda au anapenda kwa vile, hapana. Ni yale malezi kwamba labda aliondoka mdogo. Kuna watu ambao waliondoka labda wana miaka 3. Au kuna watu waliondoka pale labda wanaenda wana miaka 12. Bado wadogo. Kwa hiyo wakifika kule marafiki zao wanakuwa ni wa kule, mavazi yao yanakuwa ni ya kule, kuzungumza kwao na kule.
Wadogo. Kama kule.
Kwa hiyo culture ambayo inaenda kushika hatamu inakuwa ni ile culture ambayo anaiona mtoto kule. Lakini sisi kama wazazi ambao tuna watoto wetu kule au tumepata watoto tukiwa nje, ni vizuri sana tukawafundisha watoto kwanza lugha yetu, tukafundisha utamaduni wetu na mila zetu na desturi ni nzuri sana. Nafikiri ziko salama na zinaheshimika dunia nzima. Kwa hiyo natamani tuweze kui restore, kuilinda.
Kuilinda, kulinda utamaduni pamoja na mila zetu.
Yes. Yes. Na kuiprotect.
Kwa hiyo maanake hilo yes, hilo sasa linarudi pengine kwa wazazi, walezi wa hawa watoto ambao wanakuwa huko katika hizo culture nyingine za tofauti na nchini kwetu.
Yeah.
Zainab, mimi nikushukuru. Asante sana, lakini pia nataka utoe neno la mwisho kwa wana diaspora ambao pengine wanakuangalia hivi sasa, sababu sasa hivi sasa dunia ni kijiji. Hapa leo unazungumza huko Tanzania, lakini ni kitu ambacho kinakwenda mbali zaidi. Wana diaspora unawaambiaje hasa kuhusiana na huu mfumo ambao umewaunganisha wote kwa pamoja, Diaspora Digital Hub?
Yeah, muhimu na tamani sana wajitokeze, wajiandikishe, wasiogope. Waziri aliongea vizuri sana, information zao zitakuwa protected. Huu ni mfumo kwa ajili ya kuwasaidia wao na kuwapa fursa, wajue fursa zao. Wengine watahitaji pasipoti za kusafiria, wengine watahitaji, kuna shida na changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo serikali yetu inatujali, inatupenda sana na inatumia pesa nyingi sana. Ule mfumo umetengenezwa na wazawa, lakini nafikiri unaelewa technology sio rahisi kuitengeneza. Kwa hiyo ni mfumo ambao umegharimu pesa, wanaendelea kutengeneza kufanya mambo tofauti mengi mazuri kwa ajili ya hawa diaspora na kutengeneza hadhi tofauti ambazo zitawafanya wana diaspora wajisikie comfortable na wakirudi nyumbani wajisikie vizuri na watambulike. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunatambulika, tuna hii Diaspora Hub. Kama hauijui, nenda kwenye hiyo kwenye Google, ukai Google, inaitwa Diaspora Tanzania Diaspora Hub, nafikiri kitu kama hicho.
Fahamu.
I'm sure hautakosea, ukienda kwenye Google utaipata tu. And then tujiandikishe kwa wingi, na muhimu, data protection ipo, imezingatiwa na serikali haifanyi hivyo kwa ajili yoyote mbaya. Mimi ninavyohisi hakuna kitu chochote kibaya, ni kwa ajili ya kuwasaidia na kuwajua na kuwatambua.
Kuwasaidia.
Asante sana Zainab, asante kwa muda wako na kushukuru sana. Kama ambavyo nimekuahidi, wakati mwingine tutakuita kwa ajili ya masuala mengine. Karibu sana.
Asante kwa kunialika.
Asante. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Kahawa au Chai kwa siku hii ya leo. Tunahitimisha kwa sehemu hii ya pili ya meza ya majadiliano, na nikukumbushe tu nilikuwa na Zainab Janguo ambaye yeye ni mbobezi wa masuala ya wanawake na uongozi, lakini pia ni mmoja kati ya waanzilishi wa diaspora kule nchini Marekani. Na zaidi sana tulikuwa tukiangazia tu kuhusiana na mfumo mpya ama jukwaa maalum la kidijitali ambao linawaleta wana diaspora wote kwa pamoja humo ndani kuona fursa, lakini pia kwa serikali pia kuwatambua, kufahamu walipo, kufahamu nini ambacho wanakifanya, lakini na wao pia wana diaspora wanaona fursa ambazo zinapatikana nchini, wanapata huduma mbalimbali ambazo zinapatikana hapa nchini. Vyote kwa yote ni kwamba imewaleta wao kwa pamoja. Mimi ni Anet Nyoni, shukrani kwa wale wote ambao nilikuwa nao kuanzia ile asubuhi 12:30 za asubuhi. Shukrani kwa Simoni Luanda kwa niaba ya mwenzangu ambaye nilikuwa naye katika upande wa KC Magazeti na timu nzima ambayo ameandaa kipindi hiki cha Kahawa au Chai. Nikutakie wakati mwema, asubuhi njema na uwe na siku yenye baraka na mafanikio. Bye bye.